Mazingira ya nyumbani, njoo. Na huyu hapo ni bofre wangu, hapa nipo Kigoma. Njoo ndugu yangu. Huyu ni bofre, ni shemeji.
Iko hivi, hapa ni kwa shemeji yake na Mwijaku. Kwa hiyo hakuna alichoweka hapa.
Wapi?
Vitu vyote ni kiongozi kamanda.
Mimi unajua huu uwanja ni wa kwangu.
Sasa umeweka nini? Wewe umeweka nini? Umeweka nini?
Dada yangu nilimjengea nyumba hapa, nikasema kaa hapa, nikamchukua na bofre wangu
Sema hivi.
Mzee, tuambie ukweli.
akaja.
Hapa
Mzee sema ukweli.
Hapa ni kwangu, kwangu.
Mzee nakushikia. Mzee sema.
Ah, toka.
Mimi ni
Nasema hivi.
Sema kweli.
Sema hivi.
kwangu nimemweka.
Sema kweli.
Ni kwangu nimemweka.
Hapana, mwache azungumze.
Ah, no, mzee.
Hapana,
Nisikilize wewe usiniharibie kazi.
Ah, sikuharibia.
Hapa
mwache azungumze.
Nasema hivi, nisikize.
ni kwangu. Nisikilize. Hapa mimi ni kwangu.
Nisikize basi.
Wewe unapajua?
Mimi napajua.
Hapa ni kwangu, nimemweka.
Sasa mbona mwachie mgeni?
Sasa unapajua ndio wapi?
Si mgeni. Umesikia sasa? Nataka niwaambie kitu kimoja chepesi. Tumekuja hapa kwa shemeji yake na Mwijaku.
Sio mimi, huyu ni bofre
Njoo mzee wangu. Njoo hapa.
Subiri basi, sasa sio bofre wako nini?
wangu.
Mwache basi Baba Levo ongee.
Nimemweka kwangu.
Umeona
Mwache Baba Levo ongee kidogo. Baba Levo unasemaje?
hapa ni kwa shemeji yake na Mwijaku, ni mzee wetu aso bana. Mzee Miraji. Mzee Miraji yeye hapa amejipiga piga kapata, muonyeshe nyuma. Kajengo kake ni hako. Sasa hata hako kajengo tu Mwijaku anataka aning'ang'anize kwamba eti na yeye amewekeza. Usilete mambo kuja kuchanganya watu kwenye ulisi huko mbeleni.
Mimi hapana.
Usije kuchanganya watu kwenye ulisi.
Hili eneo lilikuwa la kwangu, nikamjengea dada yangu.
Wewe
Hii nyumba ya lini Mwijaku? Mbona kama ya zamani?
Ni ya zamani ndio.
kwa maana nataka uniambie mzee
Wewe mjenga lini?
Mimi nimejenga na boom la chini.
Miraji hawezi kujenga. Subiri. Mbona anachokimaanisha mzee Miraji hawezi kujenga?
Mzee Miraji nimemchukua, nimempa dada yangu nikampa na eneo.
Yaani wewe ndio umjengee shemeji yako na nyumba. We
Na mlokuwa mnasema hamna ungo huo.
Ungo wa
ungo umenunua shilingi ngapi mzee ungo?
Nimemweka mimi hapa.
Subiri.
Mimi hapa nimewekea.
Amenunua 300,000.
Sio 300,000. Sasa kuna ungo 300,000.
Ngoja. Umenunua shilingi ngapi?
Hakuna hata bei.
Sema.
300,000. Kuna ungo hapa.
Amenunua 300,000.
Mimi nimeleta huku.
Mwijaku alituma hela.
Jamani karibuni, hapa ndio kwangu.
Umeleta nini?
Hata kushikia.
Bana, mimi sitaki.
Njoo njoo.
Bana, tuko hapa kwa shemeji yake na Mwijaku na tuko na kina Baba Levo wote tunakuja ku
Anataka kuchanganya urithi huyu. Mtoto yake aje aseme bwana baba yetu alinunua sehemu. Si video zinabaki. Bana tuko hapa. Tuko hapa kwa Bofle. Bofle, friji ulinunua shilingi ngapi hilo? Friji ni kubwa, onyesha friji.
Niwaambie tu.
Ulinunua shilingi ngapi? Ah, moja kwa moja.
Ngoja niongee mimi mwenye mji.
Niko na moji Bofle. Na moji Bofle.
Hapa ni kwangu.
Bana.
Sasa mbona nataka niongee? Bofle usiongee.
Alinunua shilingi ngapi?
Nimeshasema usiongee.
Sasa wewe ndio unataka kuchanganya watu.
Sasa ngoja kama ataongea.
Ataongea sasa sio.
Mimi
Kwanza wewe kwako ni vijijini.
nasemaje?
Wewe kwenu ni vijijini.
Nimeshamzuia asiongee.
Kazura mimba.
Nimeshamwambia
Hapa ni town. Ujiji.
Ujiji amekuwa diwani wa Ujiji.
Mimi si mimi diwani Kigoma mjini.
Acha Mwanga huko.
Mwanga. Mwambie huyu anajua huyu.
Nimekwambia usiongee.
Ah, wewe.
Eh bwana njoo kwa dadangu, njoo tumsalimie dadangu.
Bofle. Sasa usalimie dada. Bwana mimi nafurahi sana niko humu ndani.
Njoo dadangu.
Odi. Jamani.
Dada yangu kabisa huyu hapa.
Hamjambo. Mko vizuri? Tumeingia.
Dada yangu huyu hapa.
Tuko na Walaikum salam.
Asalamu alaykum. Jamani, mnaona mashuka yetu eh? Huyu ni dada yangu kabisa, kabisa, kabisa.
Amezaliwa tumbo moja na mwehu.
Kabisa ni dada yangu kabisa, anaitwa Rehema. Asalamu alaykum.
Weka salama.
Na mnaona hali hii, dada yangu ametoka kupoteza kijana wetu.
Umeona shuka?
Ametoka kupoteza kijana wetu, alikuwa Dar es Salaam. Akapata maradhi akapotea, atakwenda mbele ya haki, lakini sasa tukazika kule. Kwa tukaja huko, akarudi huku kuja kupumzika, na leo nimeamua kuja kumuona dada yangu. Pole dada yangu.
Pole sana.
Asante, asante,
Ndio roho yangu hii. Huyu ndio roho yangu. Unavyomuona hapa yule bofre, nimemwambia bofre bofre, nimempa dada yangu. Huyu ndio anamtunza. Huyu ndio anamtunza.
Mwache ongea na ndugu yake.
Na hapa ndio asili yangu. Nikitoka huko naingia hapa. Kwa hiyo hapa ndio ukisikia nimekuja Kigoma naanzia hapa kupumzika. Na hiki ndio kilikuwa chumba changu.
Dada, pole sana.
asante.
Mwijaku kakako mdogo wako.
Mdogo wangu wa tatu, mimi ndo wa kwanza.
Unaona vurugu zake mtandaoni lakini?
Vizuri sana.
Ni tabia yake toka mwanzo au ameanza ukubwani?
Toka kuzaliwa.
Alishafanya matukio gani?
Mengi sana.
Tutajie hata mawili tu.
Ya nini wewe hayo?
Dada sinakumbusha.
Wewe ajue tu. Jua tu mimi ni mkorofi toka mtoto.
Tutajie mawili dada. Tutajie hata mawili tu dada.
Jua mimi ni mkorofi toka mtoto basi.
Tukio lake la kwanza kasoma sana Qur'an.
Ha, wewe unaona kinapigaga dua zile?
Kweli kabisa.
Ile la kwanza positive kabisa.
Ha? Mimi napiga madrasa, nimepiga madrasa, napiga dufu.
Nasoma Qur'ani hatari.
Kasomea wapi?
Huku huku Kigoma.
Tukio la pili dada. Kata baya baya hivi.
Ah, sina baya.
Baba.
Sasa dada yangu anakuambia tukio baya. Wewe ni mweu kweli.
Laena Baba Levo.
Eh.
Laena Baba Levo. Basi ndo hilo.
Lipi?
Hilo hilo tunalijua. Jamani, hapa karibuni sana. Nipo kwa dada yangu hapa anajimwaga. Hivi nikija hapa mkiona nimewatoroka hotelini niko hapa. Nimekuja zangu kupumzika hapa, najipumzikia zangu, najilia zangu samaki, napumzika.
Okay.
Mashuka si mmeona hayo?
Mashuka tumeona, tabidi tununue.
Mmeona mashuka hayo? Mashuka hayo mmeona? Hayo ndo mashuka yetu. Kwa hiyo haya kama hivi nikija hapa lazima niondoke na mzigo wa kutosha.
Alikwambia kwamba anakuja lakini au surprise?
Ha? Na simu nilimpigia.
Kanipigia.
Nakuletea zawadi gani? Kutoka mjini.
Ah, sasa nataka ujue siri.
Sasa Mwijaku naye tulia basi tuambiwe.
Pengine nimemletea hela.
Sasa si ndio dada aseme?
Asili yetu si ni waungwana. Na ungwana ni vitendo.
Kabisa.
Zawadi gani?
Ya nini ujue?
Ah, si ndo nakwambia, si ni waungwana.
Ni siri yetu.
Ungwana ni vitendo.
Ndio hivyo ujue hapa ndio kwangu. Nikifika hapa na ndo dada yangu. Asli, unaposema asli lazima uonyeshe watu wa Ahlul Bait. Sasa niende kamuuliza Baba Levo, hapa una ndugu? Akuonyesha ndugu yake hata mmoja. Sasa akuonyesha ndugu yake hata mmoja. Ni mhamiaji, wale ni watu wa Sumbawanga, wametoka Mpanda, walikuja kutafuta riziki na magari ya yale magari ya mizigo, ndio akaja huko.
Balevo.
Sisi wenye asili ukija unakutana na mji. Maana mimi hata likinuka kule ninao pa kulala. Wewe pakinuka una pa kulala?
Huku Kigoma sasa hapa.
Mpakinuka kule mimi nakimbilia hapa napumzika, nakula na nyamba, narudi da taratibu. Wewe pakinuka Fred tu aseme sisi sitaki kufanya lolote.
Hawaelewi neno la kunyamba ni nini.
Wao utaelewa vipi hao?
Ni neno gani maana yake?
Kupumua.
Okay, kupumua.
Kwa raha ile njoo, njoo kwa dada yangu pumzika. Njoo.
Tunakuja dada. Kaenda wapi?
Sasa ana mji. Mji autoe wapi? Raha.
Tunaendelea kuzungushwa na Mwijaku, atuonyeshe chumba chake kilikuwa wapi Mwijaku?
Tutoke.
Njoo tuonyeshe chumba kidogo.
Njoo uone. Kwenye mifugo.
Tunakuja kuona chumba cha Mwijaku jamani.
Njoo ngoje mifugo. Chumba changu kilikuwa kile pale. Umeona dada yangu.
Sawa,
Chumba changu. Huku kuna mifugo yangu. Hapa nilifuga njiwa. Hapa nilifuga njiwa. Nilifuga kuku. Maana sasa hivi imebakia kuku tu wachache wachache. Hapa nilifuga njiwa, nilifuga kuku. Umeona? Umeona ukuta wote nimeutengeneza huu.
Lini? Ni lini?
Ukuta huu. Hapa ukuta tunatengeneza hapa, najenga vyumba hapa. Umeona? Ramani piga vyumba hapa. Jamani matajiri nikiwa naambia nipeni hela na maanisha, umeona eneo sijalimalizia hili. Hapa napiga chumba cha wageni, chumba changu, chumba cha watu wanaopita, afu chumba cha kingine cha kawaida tu.
Okay.
Hata nipige self hapa, self container hapa. So maana nishaanza tayari.
Unaanza kutengeneza.
Chumba na choo, chumba choo, chumba choo. Napiga hapa choo cha ndani napumzika. Umeona huo alikuwa mwingi.
Sawa. Hivi Kigoma kupata kiwanja ni gharama sana.
Gharama eh. Hapa tena hii mjini hapa. Ah wewe. Labda shamba huko ndani ndani unapata bei rahisi. Hapa ukanyagi, ugusi.
Okay.
Bei yake ni ghali sana. Kwa hiyo kikubwa tu kaa ukijua tunasema asli. Kamuulizeni Mapua, yeye ana asli ya Kigoma.
Sasa watu labda wanaweza kujiuliza, Baba Levo Mwijaku mihela, unasema una hela, labda utataka kuona nyumba fulani wa hatari Kigoma.
Ndio naanza kujikusanya hivi. Mimi mke wangu ndo ana hela, mimi na hela nitoe wapi? Ndio naomba matajiri Fred Vunja Bei uje ujenge hapa eneo hili ulimalize. Hapa chumba cha hapa atamaliza Fred Vunja Bei, hapa kutoka hapa atamaliza Salah Silent Ocean, kule mwisho atamaliza Joseph Kusaga.
Okay.
Nimeshawachagulia kila mtu eneo lake hapa. Nikifa mnaleta huko.
Kwa nini ujenge hapo usinunue kiwanja kingine?
Hapa ndo asli kwanza upatengeneze sehemu ya asli.
Ulipozaliwa.
Ukianza asli utaenda sehemu nyingine. Ukibia sehemu nyingine hujamaliza asli. Hapa ndo tambiko.
Sawa. Na Kazura mimba vipi watu wanasema umekuja
Akasema sasa kule ndo nina gorofa.
Gorofa.
Kule ndo nina gorofa.
Mjo, unatupeleka wapi sasa hivi baada ya?
Sasa hivi umeona kile choo kipya, wapumbavu nyinyi. Nimetengeneza choo kipya, umeona?
Muonyeshe kichoo.
Choo kipya nimetengeneza hivi karibuni, mnakiona hiki? Hela ya juzi nimetengeneza ya kurudi Katari.
Njoo tuonyeshe choo.
Hela ya Katari nimeweka choo kipya hicho. Hela ya Katari imerudi hapa.
Njoo tukione choo kipya Mwijaku akitengeneza kwa hela za Qatar.
Pesa ya Katari. Umeona simenti? Hela ya Katari.
Hivi ni bei gani Mwijaku mpaka kukamilika kichoo?
Ndio hiki, umeona? Hela ya Katari nimetengeneza choo hichi, choo kipya.
Yeah.
Umeona hela ya Katari? Umeona choo hicho? Hatari.
Hivi ni bei gani mpaka hapo ulipotumia?
Milioni 2 hicho.
Kwenye hiki choo?
Milioni 2.
Choo tu?
Milioni 2. Bado sijaezeka hapo. Naezeka, napiga rangi plaster.
Sawa, nyumba hii rangi vipi?
Nyumba nataka nifanye utaratibu, nataka nibomoe. Ndio nimwambia Fred nataka matofali 3000. Kisha nipa matofali 3000 hapa nabomoa najenga huku. Alafu pale naweka sebule kubwa ambao wageni mkija mnafikia pale. Sio makocha nimenunua ghali. Muona makocha yalivyokuwa ghali. Nimenunua hivi karibuni. Hatari sana.
Tunaenda wapi sasa baada ya hapo?
Hapa sasa tayari baadaye sasa nitachukua na wapeleke Kazura mimba.
Kazura mimba.
Hapa ndio kwangu.
Hapa ni nyumbani kwa kina Mwijaku. Nyumbani kwa kina Mwijaku huku Kigoma, Ujiji Kigoma huku.
Ujiji.
Na kama unavyoona hapa amesema alikuwa anafuga njiwa na nimemwona njiwa mmoja yuko hapa.
Hapa nilikuwa nafuga njiwa.
Njiwa yuko hapa mmoja.
Kwacha anauma huyo.
Anaumwa huyo?
Ana mdondo.
Yeah, okay. Na mdomo. Sawa.
Huyo alitoka kuchinja. Umeona? Umeona samaki? Umeona? Umeona heshima?
Okay, tumekuja kuonyeshwa chakula kidogo cha Kigoma jamani.
Hii heshima.
Bismillah.
Umeona?
Okay.
Heshima. Unaona ninavyoheshimiwa? Bofu yangu anavyoniheshimu. Nimemweka hapa.
Nimeona.
Unaona anavyoniheshimu?
Yeah, safi sana. Hii ndio mgebuka?
Nimemweka hapa. Hizi ni dagaa za Kigoma. Sio mgebuka, mgebuka anakuwa mkubwa.
Kigoma. Ah, okay.
Nini asli? Kaa, nihifadhi huko. Takula baadaye. Umeona bofu yangu anavyoniheshimu? Nimemweka hapa. Namtunza hapa.
Mzee, njoo kidogo.
Namtunza, njoo hapa.
Njoo bwana kidogo.
Namtunza huyu bofu yangu, nimempa dada.
Heshima bwana, shikamoo.
Marhaba, habari za leo?
Salama kabisa.
Ndio.
Mwijaku amekuja na ametuonyesha the way anavyotaka kujenga.
Anaitwa Demare.
Ndio.
Labda hii plan imeanza lini ya Mwijaku kurekebisha kote?
Hii ana muda kwa sababu hali yenyewe kidogo ya fedha ndio bado, lakini ana muda ameanza kutolea kwa sababu hapa hii ni baraza. Alafu kile pale huyu mwenye kile chumba baraza yake itakuwa hii.
Ni hapa. Ndio nilikwambia self.
Ataingia barazani kwenda chumbani.
Yaani chumba seble, chumba seble.
Alafu kule kutakuwa na chumba seble, chumba seble. Mwisho kabisa kule kutapatikana choo.
Kabisa.
Vya kupanga au?
Vya kuishi maisha tu.
Hii kwa ajili ya familia.
Vya kuishi tu sio
Maisha.
Sawa.
kupanga.
Kama hivi nikija naleta huko.
Mwijaku mara ya mwisho kuja ni lini?
Amekuja, alikuwepo mwaka jana hapa.
Mwaka jana nilikuja hapa.
Alikuja.
Hata clip si uliona?
Migebuka ndio hii.
Migebuka.
Hii ndio mgebuka.
Hii ndio Migebuka.
Hii ndio mgebuka.
Basi tutakula, ngoja kwanza tumalize tu interview.
Hii ndio migebuka.
Alafu tutakula bwana.
Umeona ninavyoheshimika? Unaona ninavyoheshimika?
Mwijaku. Shemeji yetu sio mtu wa Kigoma.
Mchaga.
Na wewe hujaja na mkeo huku.
Mimi si nimekuja kazi.
Kwa nini? Mzee, mke wa Mwijaku mara mwisho kuja lini? Hajawahi kufika kabisa.
Mwijaku hapa mke wake alishawahi kufika.
Lini?
Kashakuja.
Alikuja mwaka jana.
Mwaka jana? Alikuja na yeye Mwijaku?
Sasa kwa sababu alikuja na yeye Mwijaku mke wake.
Sasa atakuja na nani? Hapa alikuja leo, sasa nimekuja kikazi. Nimekuja kuzindua duka la tajiri. Sasa nitabeba familia.
Kwa hiyo Hawezi kubeba familia. Kwa hiyo alikuja hapa mwaka jana
Hawezi kuja.
Na yeye ndio akatoa wazo akaambia haraka hapa ujenge. Haraka.
Safi sana mzee wangu.
Ndio.
Sawa. Mwijaku.
Huyu boyfriend wangu.
Boyfriend shemeji umesema.
Mimi na shemeji mimi jina langu hasa la maarufu hapa mjini ukisema Demare ndio.
Demare.
Demare. Demare manake?
Maana ya Demare unajua?
Nini?
Hebu mpe manake.
Maana yake ya Demare kwa Kifaransa ni kupiga starter.
Dereva maridhawa huyu.
Dereva maarufu, dereva hodari.
Huyu ni dereva hodari.
Dereva magari.
Naam.
Okay, sawa. Safi mzee. Mwijaku tuelekee nje, tuongoze.
Twende nje.
Njoo.
Chakula baadaye.
Tutakula.
Chakula baadaye. Baba Levo hajala.
Tutakula.
Baba Levo hajaiona hii chakula.
Hatuwezi kula kwa dada.